Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Nyumbani kwangu ukaa utulie, ukitaka nenda kawatembelee ndugu zako Watanzania wenzio, lakini yule achana naye.
Achana naye.
Wewe Abduli, wewe ni wicked man. Yule mwanamke usije ukamwona vile mwanamke ukamwonea huruma. Usishangae hata yeye yule ndo kamletea jamaa ile mifirigisu akadondoshwa.
Kamuua.
Kwa sababu si anaangalia hela, Anaambia Mr.
Anakuambia.
Lee. Na kweli nilipoangalia da, huyu demu jamaa kafa miezi mitatu nyuma, lakini vile alivyo alivyovaa, au sio Babu Sefu, kama hajafiwa na vile anavyojisikia raha ya kuiendesha ile gari.
Kama hajafiwa vile.
Yaani nimemwangalia sana huyu Babu Sefu, nikagundua huyu mwanamke hana hata majonzi. Ndio Mr. Lee anambia usijaribu Abduli kwenda. She didn't have anything else to told you. Nikamwambia no, she didn't tell anything else, like, yani zaidi ya kunipa mimi namba ya simu.
Namba.
And what reason she give you the telephone number? Kakupa namba ya simu kwa sababu zipi? Nikamwambia Mr. Lee, she want to be a friend with me. She want to be a friend with you. Abdul, you are Muslim. Leave this is a stupid idea. Nikasema kweli Mr. Lee hapa kwao. Naona Babu Sefu, kama mimi nimezaliwa Bongo, ninavyojua Bongo, na yeye kazaliwa anaijua vizuri Cape Town, anaijua vizuri Cape.
Hapa naijua vizuri sauti. Kindakindaki au kiubaga ubaga.
Akanambia Abdul, let today to working, but tomorrow I'm going to show you something there at home. Ananiambia leo acha tuwe kazi, lakini kesho kuna kitu nitakuonyesha.
Kazini.
Nikamwambia okay Mr. Lee. Basi Babu Sefu tukafanya kazi au tukarudi zetu
Nyumbani.
nyumbani. Nataka niingie ndani, akaniita Mr. Lee. Kama Abdul. Katoka nikaenda. Namuona akaangalia huku, kaangalia huku, au sio Babu Sefu? Kaangalia huku hakuna mtu, akaangalia huku hamna mtu.
Hamna mtu.
Akanivulia shati na ile bulletproof vest. Akanionyesha, Abdul, you see this? What is this? Nikamwambia baba, Mr. Lee, this is a bullet. Ananiambia yeah. Akafunga vest yake, akafunga na shati lake. Anambia sababu ninayokuambia kwa nini usiwe na magangsi. Unaona hii? Hii mimi niko shule, tunapita mtaani ile ile Nova Park. Nakwambia shule yao high school iko msawa wa Nova Park.
Nova Park.
Maanake Nova Park iko nyuma ya Rylands. Sasa wao wanatoka shule wanarudi zao nyumbani, magangsta wanapigana. Wao wakati huo hajui, yani mdogo.
Mdogo.
Watu wanapigana street. Sasa yeye atembea tu hajui.
Mr. Leo.
Lakini anakuja kushtukia kadondoka chini, damu za mwagi.
Ndo mwagika.
Yaani kilichomsaidia ni yule wakati alikuwa mdogo, ndo watu beba tia kwenye gari, apigiwa babake Mr.
Mdogo.
Kai. Mwanangu kapigwa risasi, Mr. Lee anapelekwa hospitali. Ndio nakwambia, ananiambia Abdul, ndio maana nakwambia usivue bulletproof vest. Hata siku ile kama ningekuwa nayo bulletproof vest, risasi isingeingia ndani ya mwili wangu.
Anakwambia.
Anambia Babu Sefu anifiche.
Kunywa maji kidogo kwanza.
Naona Babu Sefu.
Aha.
Da.
Jamani, watu wa maisha ya ughaibuni, jamani, tunakumbusha tu kwa wale ambao mnasikiza stori zetu za maisha ya ughaibuni, muweze kutuchangia tupate kamera, tupate pamoja na maiki, pamoja na light kwa ajili ya kuweza kufanya shooting za maisha ya ughaibuni. Tafadhalini sana, tunaombeni mtusaidie, mtusapoti, mtufadhili. Wafadhili naomba mjitokeze kwa ajili ya kutusaidia, na pia tunapokea matangazo. Kama na matangazo basi njoo kwetu, tutakutangazia tena mpaka utachoka mwenyewe. Njoo tuone tuweze kutangazia katika maisha ya ughaibuni, kipindi chetu cha maisha ya ughaibuni. Misadi baada ya kuambia pale angekuwa na bullet proof asingeweza asingeumia.
Asingeumia vile. Ndio maana anaambia Abdul, waniona kila siku ninavyokuambia katika maeneo haya ya watu wanapopigana usiende wala usitake kuangalia. Nadhani wewe unaniona mimi muoga sana, lakini mimi sio muoga, haya amenikuta.
Na bongo shazo akitokea issue hao ndio wa kwanza kufika.
Anaambia go and sleep Abdul, nenda ukalale. Na huyo aingia ndani kwa aingia sitting room huko, mimi naingia zangu ndani. Sasa najiuliza kwa nini Mr. Lee kila siku huwa ananipa vipande fulani vya maneno.
Ndio maneno
Nikasema Babu Seif, mimi mwenyewe nikasema yani sasa kuanzia hivi leo kesho, yani itakuwa hii bulletproof vest yangu hii, yani itakuwa mwilini, nikiingia ndani ndo naivua, lakini nikisema naenda dukani tu naivaa.
na nao na mkana unayo.
Babu Seif nikaona hey, wale South Africa ndo hii. Haya tuone itakavyokuwa hapa. Babu Seif, mimi nikipiga hesabu na kama miaka mingapi pale South Africa? Na kama miaka 10.
Miaka 10
Yani na miaka kama 10 pale South Africa, najiuliza vitu kama hii.
kama hivi.
Basi Babu Seif nikichanganya ile nilomuona yule mwanamke na inachanganya tena Mr. Lee ananionyesha ile sehemu ambayo alopigwa risasi wakati mdogo.
Amepigwa risasi.
Da! Mimi mwenyewe nasema du, bwana, kuna siku na mimi nitakuja, na mimi kuna siku moto na mimi utakuja kuniota tu kwenye mwili.
Out.
Sasa sivui bulletproof hata siku moja. Unakumbuka Babu Seif, Mr. Lee alikuja kunisemea ovyo ile kutokuvaa bulletproof.
Bulletproof.
Siku ile Babu Seif nilijiona kama mnyonge, niliona kama vile kaamua tu kunisemea lakini sasa ndo inakuja ile picha
Kakaonea ovyo kamili.
mpaka ananionyesha yeye kovu. Hata siku moja sijawahi kuona kovu lake la mguuni, labda sijawahi kuona. Kumwambia bwana, hapa kuna nini? Hakuna. Kwa sababu ni mtu Babu Seif ninayemheshimu. Sasa najiuliza kule ndani Mr. Lee kafikiria nini mpaka kunionyesha
Kovu la kwenye tumbo.
la risasi, kwamba Mr. Lee na yeye hataki, yani hataki mimi aje kunikuta kama aliyomkuta yeye.
Yeye.
Babu Seif mimi niko zangu ndani kule nikaanza kutengeneza unga kwanza, kabla hala sijapika. Nikatengeneza unga, nikawa navuta kule ndani. Kimya, nimetulia. Nasema yule mwanamke alopigwa risasi, bwana Babu Seif mtoto mzuri huyo. Babu Seif mtoto mzuri ajabu. Mpaka anasema da, yani mtu anaamua kumuua mwanamke mzuri kama vile. Mimi mwenyewe nikawa siamini Babu Seif. Ndo sasa Mr. Lee akawa ananiambia huyu ni mpenzi wake. Ndo pale sasa kichwa kikanijia, kumbe ni mpenzi wake. Haya. Basi Babu Seif ile siku za nilipolala asubuhi, Mr. Lee ananiamsha, Abdul, wake up. Jumatano nahisi labda Alhamisi ilikuwa. Basi mimi nikaamka. Kuamka nikatoka mpaka nje. Nikaa nimekaa, kuna viukuta, unajua South Africa na ukuta ule wa kuunganisha unganisha.
Sasa huo mfupi umezunguka mbele ya nyumba.
Na nyumba.
Sasa nikawa kama nimeuegemea, sio namsubiria yeye atoke.
Nimekuegemea. Atoke.
Namsubiria yeye atoke hiyo asubuhi ya Babu Sefu. Namsubiria yeye atoke. Naona gari huko inakuja yapita mule kwenye njia za mitaani, kwenye nyumba mle, unajua watu wapendi hawatembei mbio.
Mm.
Vyu ikapita pale yo, ikazunguka kwa nyuma kwenda barabara kuu. Mara naona gari ya security Ryland Gate nao mbio wangu wangu wanakuja au na wakenda huko.
Barabara inakuja na wenyewe huko huko.
Sasa hicho ndo kilichomtoa Mr. Lee ndani, akatoka nje. Abdul, what is happened? Naambia security they chase one car. Anaambia they are criminal, maybe somewhere here around they want to do something. Anaambia maybe eneo hili ili walitaka kufanya tukio, lakini wameshtukiwa.
Tukio
Akatoka zake ndani, nikampokea kompyuta yake nikatia ndani ya gari, nikakaa kwenye kiti changu cha nyuma. Tutembea twenda zetu petrol station. Basi mimi sikuongea kitu, lakini Mr. Lee sasa ananiambiaje, Abdul, I remind you again Abdul, I reminding you again, yani nakukumbusha tena Abdul, nakukumbusha tena.
tena.
Did you wearing bulletproof? Umevaa bulletproof? Nikamwambia yeah, I have it. You didn't forget your gun? Nikamwambia no, no, Mr. Lee, I can't forget it. Anaambia when the day you forget it, the day is going to happen bad things you never believe, but me I told you. Yani siku nitakayoisahau ndo siku itakayotokea tukio baya. Nasema hii kweli, lakini haya tuangalie experience. Basi tukaingia pale petrol station, mimi nikashuka hapa hapa nje, nikashuka nikaanza kusalimiana na wale madada wa kikosa. Moloweni bafazi, moloweni man, au molo puti man, ukunjani asikona man, mtini ngapa haiko ndimbi na hapa man, tuyasebenza. Unamuuliza hapa vipi? Anaambia hapa hakuna matatizo, tufanya kazi. Kumbuka ni yule dada yule alokuja siku akaingia ndani, watu wakagombana nini nini, kumbe ana matatizo ya kike.
Mm.
Ndo anaambia hapa sisi tuyasebenza tena, haiko ndimbi na hapa bwana. Nikamwambia moja sister wangu, wewe na right? Nikamwambia mimi na ni right man.
Mm.
Basi nikatoka pale nikaenda kwa Mansuri kule. Salamu alaikum Mansuri. Alaikum salam Abdul. You right my brother? Nikamwambia I'm right. I'm right. And you Mansuri? Anambia I mean there is no problem to me. Okay. But Mansur, I take the cup of coffee. Anambia you can take Abdul. You mustn't ask me. If you want something in my shop, just you told me, or you can take it.
Mm.
Even when I see you already take it, there is no problem. Any day if you want to pay me, you will give to me.
Anasema
Yani siku yoyote ukijisikia kuchukua kitu, chukua tu. Yani hutosikia mimi kukwambia.
kuambia kitu. Mm.
Nikasema kweli hii nchi sio nchi Babu Sefu.
Ya kuishi.
Sio nchi. Unaona Babu Sefu? Da. Basi tukapiga kazi pale Babu Sefu. Piga kazi mpaka saa 7 mchana. Mimi nikawa nimekaa zangu kule kwenye mti wangu, kwenye mti mdogo ninakopenda kukaa. Basi ile saa 7 nikaenda kwa Mansuri mule nikachukua mkate tu na rama ile, nikawa nimepaka, nimechukua na juisi, nimekaa kule. Mara naona gari ya wakosa hiyo ikaingia. Chevrolet ya old model ya Kimarekani, lakini hapa mbele Babu Sefu, yani upana kama huu na kochi hapo izidi kidogo.
Mm.
Hiyo inaingia petrol station. Nasema Sasa unaenda kufanya nini pale? Basi nikatoka pale mimi.
Mm.
Sikuja sasa, sikwenda straight kwenye ile gari.
Mm.
Nikawa nimezunguka barabarani mpaka nikaja katika duka la Mansuri.
Mm.
Ile gari sinatia mafuta.
Ah. Ah.
Mimi nafika kwa Mansuri tu pale.
Mm.
Naona yule dada sasa, wale madada katokeza mshikaji katoka ndani ya gari Babsefu, kenda kamdaka yule dada wa kikosa.
Mm. Mm.
Acha anze kumpiga mabao. Andifuni mimi namtaja majina.
Yeah.
Ambia wena, we mfazi kanjani mani. Wabonile ba wabonile mameni mani all men you want me. Yani kila ukiona wanaume unawataka nampambata.
Watatu.
Sasa yale maneno yote anavyoongea, sasa mimi nakwenda kujua, yani huyu jamaa kumbe mpenzi wake yule. Alafu kumbe katoka huko location kamfuata huku.
Tamfuata.
Babu Sefu anampa mambata hayo pale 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 petrol station. Alafu ndani ya gari ana watu wengi, ana wenzia wawili. Na yeye
Watatu.
Mansuri akanambia, Abdul, you can see what is happening now. Nikamwambia Mansuri, so what you see is good. He's coming from far away. He beats our workers. Mansuri anambia, no Abdul, we can't sit quiet. Go Abdul, go. Mimi naomba huyo nikamfuata. Nikamwambia, wewe utata. Indoni man, wenza ndoni hapa man. Ndio place ya business man. Mnaomba man Sefu alianza kunitukana na maneno ya kikosa.
Mm.
Wewe na ukirikwiri man, uyateta ndoni hapa man. Uyaza ndoni hapa. Anaambia wewe unasema nini wewe? Wewe unajua nini hapa? Lo mfazi wangu man. Yaani huyu mke wangu mi, mke wangu.
Mkangu mimi.
Nikamwambia bro, it doesn't matter if you are wife or not, but here you don't have a permission here to come and to beat our workers.
Ukitinga kodi kali, iwe suti, t-shirt na jinsi, kuhusu viatu tuachie sisi. Sisi tunaitwa Kama Bure. Ndiyo, tunauza viatu vya kiume aina zote kama vile raba, pure leather, sandal, dress shoes, loafers na vingine vingi. Bei yetu ni sawa na bure. Ili kujionea zaidi, tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la Kama Bure. Tunapatikana Kariakoo, mtaa na Rung'ombe na Nyamwezi, jijini Dar es Salaam. Tunafanya delivery popote ulipo, yani ulipo tupo ndani na nje ya Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba 0789 190 909. Kama Bure In Shoes. We are the best. The best. The best.